Ilemani Seleka ni mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Kwa kifupi sana, chuo cha uhasibu Arusha ni chuo cha serikali chini ya Wizara ya Fedha, chini ya usajili wa kudumu wa NACTVET, ambacho kina makao makuu Arusha na matawi Babati, Manyara, Dodoma, Dar es Salaam, na sasa tunakwenda kufungua tawi jipya na kubwa kabisa la kimkakati Songea. Hiki ni chuo ambacho kilianzishwa kwa sheria namba 1 mwaka 90 kikiwa na malengo ya kutoa kozi katika maeneo ya uhasibu, lakini kwa muda chuo kimeendelea kujiongeza na kimeweza kuanza kutoa kozi katika maeneo ya tehama, manunuzi, fedha, mabenki, utalii, mambo ya usalama wa mitandao kwa maana cyber security na kadha wa kadha. Kwa sasa hivi chuo kina kozi takribani 70 na kwa maana ya kozi 14 za diploma, kozi 25 za degree, kozi 14 za cheti, kozi 14 za masters. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimeendelea kikikua, na katika miaka mitatu iliyopita chuo chetu kimekuwa vizuri kutoka wanafunzi 3400 mwaka 2019 mpaka wanafunzi takriban 14,000 sasa hivi. Sasa leo pamoja na mambo mengine, kwanza ningependa sana campus manager usimame tu kidogo akuone. Tuna anaitwa Dr. Njuno, naomba ukae. Hii campus yetu ya Dar es Salaam imeendelea kukua vizuri sana na watu wengi wanatupigia simu, mna campus Dar es Salaam, mna campus Dar es Salaam. Ndio tuna campus Dar es Salaam na ndio hapo tulipo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wazazi hasa wa Dar es Salaam waje watembelee campus yetu, kuna kozi nzuri sana za wanafunzi. Sasa leo ilikuwa nimeita kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, chuo cha uhasibu Arusha mwaka huu wa masomo unaoanza Oktoba tumezindua kozi mpya tano, nne katika ngazi ya shahada na kozi moja katika masters. Na katika ngazi ya shahada tuna kozi mpya ya multimedia na mass communication. Hii kozi kimsingi inaunganisha maeneo mawili makubwa ya kimkakati, multimedia na mambo ya mass communication. Hii imetengenezwa kutokana na uhalisia wa sasa hivi ambapo waandishi wa habari na hususan watu walioko katika hii tasnia ya habari, kuanzia vyombo vikubwa mpaka vyombo ambavyo vijana wanavianzisha sasa hivi wanahitaji kuwa na ujuzi unaoendana na mahitaji ya sasa hivi, kwa maana ya kuweza kukusanya habari, kuweza kuzichakata na kuweza kuzitoa kwa kutumia teknolojia za kisasa hivi bila kuharibu misingi na ule uweledi wa uandishi wa habari. Kwa hiyo tukaona tuunganishe multimedia na mass comm. Degree nyingine ambayo tumetoa ni auditing and assurance. Hii ni degree ambayo inaandaa wakaguzi. Ukisoma hiyo degree unaweza kufanya kazi kwa CAG au kwa Internal Auditor General, ukiwa kazi yako kubwa ni kukagua na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo inaitwa auditing and assurance. Degree nyingine ni records and information management. Huko nyuma hizi ilikuwa degree mbili, ya records peke yake na information management peke yake. Lakini kutokana na uhalisia kwamba ukisema records management kwa siku hizi unaongelea kutumia tehama. Kwa hiyo tukaona tuziunganishe ziwe ni kozi moja. Lakini vile vile tuna kozi ya accounting and finance, kozi ya pendwa sana kwa vijana, na tuna masters ya education ambayo tunawaandaa wasimamizi wa taasisi za elimu, hususan kama walimu wakuu, maafisa elimu na watu wa kada hizo. Kwa sasa lengo letu la kukuopeni hizi habari, tumekuwa tukizizindua hizi kozi moja moja, lakini hatujafanya kutangazia umma wa Tanzania rasmi kama hivi kwamba sasa hivi tuna kozi zetu tano mpya. Na maana yake hii ni kutoa nafasi hii kuwakaribisha, na uzuri vijana wameshaziona kwenye mitandao na wameshaanza kuapply, kwamba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni. Hilo lilikuwa jambo kubwa moja ambalo nilikuwa nimewaletea leo. Lakini jambo kuu hasa la leo la tuloleteni leo ni kwamba nadhani wote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameanzisha scholarship ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, inaitwa Samia Scholarship, ambayo inalenga kutoa ufadhili wa masomo hususan katika masomo ya sayansi. Sasa nadhani hili ni jambo zuri la kuungwa mkono. Sasa sisi kama chuo, bodi ya uendeshaji kwa maana Governing Council imeridhia na kutoa maelekezo kwamba tuanzishe scholarships, maana ufadhili wa ada chuoni kwetu katika kozi tano za kimkakati. Kwa hii ni katika jitihada za kuungana na Mheshimiwa Rais katika kusukuma hili gurudumu.
Nadhani wote tunatambua kwa sababu moja au nyingine Watanzania wangeweza wakahitaji push kidogo au msaada kidogo kwenye kufikia ndoto zao. Sasa hapa maeneo ambayo tutatolea ufadhili, tuna kozi nyingi na maeneo mengi, lakini ilionekana kwamba kwa wakati huu kwa kutokana na malengo ya chuo tulenge katika kutoa kozi ya kwanza ni shahada ya ukaguzi wa hesabu na uhakikisho, kwa maana ya bachelor degree in auditing and assurance. Kama nilivyoongelea, hii ni kati ya kozi mpya, lakini kozi ya kipekee Afrika Mashariki. Afrika Mashariki kwa Tanzania hakuna, na Afrika Mashariki ni chuo pekee ambacho tunatoa kozi ambayo inalenga kuwaandaa wakaguzi. Huko nyuma wakaguzi wengi ambao unakutana nao ni wale ambao kwa training walisoma uhasibu, alafu baadaye wakafanya kozi mpaka wakawa auditors. Lakini hii sasa hivi inakwenda kumwandaa kabisa mkaguzi wa mahesabu moja kwa moja. Nadhani mmeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa maelekezo wakati mwingine kwa ukali kabisa pale anapogundua aidha kwa makusudi au bahati mbaya rasilimali za Watanzania hazijatumika kwa jinsi ambavyo zilikuwa zimepangiliwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba labda kuna upungufu wa wataalamu wa ukaguzi na uhakikisho, kwa maana auditing assurance. Shahada nyingine ni shahada ya medua anuai na mawasiliano ya umma, kwa maana multimedia na mass communication. Kama nilivyosema, tumeona kwamba kuna mahitaji makubwa sana, lakini ukiongelea takwimu za TCRA unaona kwamba kuna wakati mwingine kunakuwa na mvutano usiokuwa wa lazima, kwamba labda kijana ameanzisha online media yake, anakwenda vizuri tu, lakini anajikuta aidha kwa bahati mbaya kuna maudhui yametokezea pale ambapo labda TCRA hawajayapenda. Lakini unagundua kwamba labda tu labda nguvu kubwa iliwekwa kwenye teknolojia alafu haikuwekwa kwenye weledi wa uandishi wa habari. Kwa hiyo tukaona kwamba tutoe, lakini vile vile tukaona kwamba pamekuwa na mazungumzo mbalimbali kwamba labda waandishi wa habari waliopo wawe na sifa fulani. Kwa hiyo tukasema kwamba vyovyote vile sisi kama taasisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania unapata ujuzi na weledi unaohitajika kutokana na mazingira sasa hivi. Na kwa sasa hivi tumeona kwamba tukitoa hii scholarship, mathalani wewe ni mwandishi wa habari, una diploma, sasa ungependa kujiongeza, uwe na degree, labda kwa sababu moja nyingine labda una uwezo, labda mshahara labda ni hautoshi. Sasa hii ndio fursa yako ya kuweza kuapply kwa scholarship. Nyingine ni shahada ya usimamizi wa nyaraka na taarifa, kwa maana ya bachelor degree in records and information management. Hii hapa ni kozi mpya kama nilivyosema vile vile, lakini inalenga kuandaa wafanyakazi wa library kwa maana librarians, lakini na watunza kumbukumbu, na kwa kuzingatia kwamba kwa kimafunzo watunza kumbukumbu wengi wa huko nyuma na librarians wamekuwa wakifundishwa katika mazingira yale ya kutunza mafaili labda na vitabu. Sasa hivi vyote vimehamia kwenye TEHAMA. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna mahitaji makubwa ya kitaifa kutokana na unaona kabisa serikali inavyosukuma nchi yetu kwenda kwenye TEHAMA, tukaona na sisi tutoe kwanza tuanzishe kozi, lakini tutoe ufadhili vile vile kwa wale ambao wameelewa hii kama fursa na wanaweza wangependa kuja kusoma. Eneo lingine ni shahada ya usimamizi wa mikopo. Hii ni bachelor degree in credit management. Hii kozi inawaandaa wale watu wanaosimamia utoaji na kuhakikisha kwamba mikopo inarudishwa, kwa maana loan officers katika mabenki na taasisi zingine za kifedha kama SACCOS, microfinance na kadha wa kadha. Hii kozi na yenyewe ni kozi ya kipekee kwa Tanzania, ni chuo chetu pekee kinaitoa, na hata ukienda kwenye taasisi zote ukakuta mtu ni loan officer, ukifuatilia training yake mara nyingi alianza kama mhasibu au alianza kama banker, baadaye akafundishwa ndani ya taasisi akawa loan officer. Sasa sisi tunakwenda kumtengeneza loan officer kabisa, anafundishwa kabisa kuwa loan officer kwa maana ya msimamizi wa mikopo, kuanzia kuhakikisha kwamba mikopo sahihi inatolewa kwa watu sahihi, kuisimamia ile mikopo, kuhakikisha kwamba inafanyika kwa jinsi ambavyo ilitakiwa na kuhakikisha kwamba inarudishwa kwa wakati, huku kuhakikisha kwamba yule aliyechukua mkopo anafaidika na anakuwa na biashara endelevu. Kwa hiyo nao ni fursa vile vile, tunaomba vijana wachangamkie waweze kuja kuisoma. Ingine ni bachelor degree ya Library and Information Science. Hii inafanana na ile ya Records na Information Management, lakini hii inalenga zaidi kumtengeneza librarian. Ile ilikuwa inatengeneza inalenga zaidi kumwandaa mtunza kumbukumbu. Na hii vile vile huko nyuma zingekuwa ni kozi mbili tofauti, kozi ya Information Systems na ingekuwa kozi ya library, lakini kutokana na mazingira sasa hivi tumeziunganisha, imekuwa kozi ya Library and Information na management. Kwa kwanza nampa wigo mpana yule atakayesoma, lakini kutokana na uhalisia wa sasa hivi huwezi ukawa librarian ambaye huwezi kuwa na hizo skills za information management. Sasa nadhani kwa ufupi tunaomba nitaje kwamba kozi ambazo zinatolewa ufadhili, ya kwanza ni bachelor degree ya auditing and insurance, bachelor degree ya multimedia na mass communication, bachelor degree in records and information management, bachelor degree in credit management na bachelor degree in library and information science. Kwa naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Sasa kwa kifupi sana vigezo vya jinsi gani basi vigezo gani vitatumika kuhakikisha kwamba watu sahihi wanapata hizi scholarship. Sasa kuna vitu vikubwa viwili. Moja, tunaangalia ufaulu wa mtu. Kwa hiyo lazima huyu mtu ana ufaulu kwa kiasi cha kupata admission. Sio lazima uwe na A3 labda uwe kwa kwanza darasani, hapana. Uwe na ufaulu wa kuweza kupata admission kwa vigezo vya TCU. Kuna vigezo vyake vimewekwa pale, uwe na D2 na kadha wa kadha. Kwa hilo ndio la kwanza kubwa. Lakini la pili, wewe mwenyewe uelezee kwa nini unadhani unastahili kupata hiyo scholarship. Kwa hiyo kigezo cha kuwa na labda hauna uwezo wa kifedha, hiyo pekee yake haitoshi, kwa sababu watu wengi sana watakuja na hiyo na hayo maelezo kwamba sisi kwetu hatuna hela, sisi kwetu hatuna hela. Hiyo pekee yake haitoshi. Na kuna watu ambao kama nilivyosema, labda wewe ni mwandishi mzuri sana wa michezo na una kazi zako nzuri zinaonekana. Hicho inaweza ikawa ndio kigezo cha kukupatia scholarship. Kwa maana kwamba wewe unafanya kazi nzuri ambayo sisi kama Watanzania tumeikubali, tumeipenda na tunadhani ukiongezewa degree utakuwa mzuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kigezo. Au unaweza kuwa ni mcheza soka mzuri sana, tayari uko national under 21, alafu ungependa kuongeza elimu yako uwe na degree. Kwa hiyo tumeweka wigo wa kwa nini upewe huo ufadhili kwa mtu yeye kujitutumua na kujenga hoja yake kwa nini yeye apewe ufadhili. Na ni bure kwa kila Mtanzania. Kwa hakuna gharama zozote za wewe kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Kwa hiyo mimi ningeomba nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi vijana wote wachangamke fursa hii, hususan vijana ambao wanadhani wao wameshajiongeza tayari katika maeneo fulani fulani, lakini wangependa ili waweze kufanya vizuri zaidi, basi wakipata degree waweze kuingia. Sasa hivyo ni vigezo. Jinsi sasa ya kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro, naomba wote ambao wangependa watembelee tovuti ya chuo ambayo ni www.iaa.ac.tz. Tovuti yetu ni rahisi sana, iaa.ac.tz. Lakini vile vile namba ya simu 0742 83 34 44, 0742 83 34 44. Sasa ningeomba kwenye namba utume message. Ukipiga kwa sababu wengi wanaipiga hiyo namba. Njia rahisi ni wewe ukipiga simu ukatuma message afu sisi tukakupigia, au ukatuma kwenye WhatsApp au kwenye text ya kawaida. Lakini vile vile ukienda kwenye mitandao ya kijamii @IAA TZ, utatukuta ambako unaweza uka comment au ukaweka uka DM, then watu wetu watakupigia simu kama kuna changamoto yoyote. Lakini ukiingia kwenye tovuti pale utakuta link ya scholarship ambapo ukiclick na maelezo tu rahisi sana ya wewe kujaza ile pale. Na naomba nichukue nafasi hii kusisitiza tena ile kipengele ya kuelezea kwa nini unadhani wewe ndio unastahili kupata hiyo scholarship, watu wakizingatie hicho vizuri. Tungetamani labda tufanye usaili wa kuongea moja moja, hiyo inaweza ikawa ni baadaye sana, lakini kwa sasa hivi ukijaza vizuri fomu yako ukajieleza vizuri, nadhani itakuwa na nafasi nzuri sana. Basi baada ya hapo, naomba tuniseme vile vile kwamba tunawakaribisha chuoni zaidi ya hizo kozi ambazo tumetolea scholarship. Kama nilivyosema kwenye degree tuna kozi 25 kwa ujumla, ambao ni kati ya vyuo ambavyo vina kozi nyingi sana katika maeneo mbalimbali. Mkaribie mjifunze. Lakini vile vile katika kozi zetu za masters, sisi kozi zetu zote zinapatikana online, kwa maana ya kwamba wewe kama ukiamua kusoma kozi za masters za IAA, njia ya kwanza ni kuja darasani, na unakuja darasani jioni saa 11. Lakini kama hutaweza kuja darasani, basi unaweza kuingia darasani kupitia laptop labda, na kama hivyo viwili vitashindikana, baadaye utaingia kwenye mtandao maalum, utakuta lecture inakusubiri ambapo utashiriki na wenzio. Assignment zote utazifanyisha kwenye tovuti kama kawaida. Tutakutana kipindi cha mitihani. Kwa hiyo inamwezesha mtu yoyote kokote aliko Tanzania na nje ya nchi kuweza kufaidika na elimu bora kabisa ya IAA. IAA Next Level.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.